Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kuna ukhti yetu anauliza kwamba walikuwa na ustadhati wao wa madrasa amefariki dunia. Sasa ustadhati huyo kabla ya kwenda kuswaliwa na wanaume aliswaliwa kwanza na wanawake nyumbani. Anataka kujua, je, wanawake inafaa kwa wao kumswalia maiti? Kwa sababu anasema jambo hilo limemshangaza na hajawahi kuliona wala kulisikia. Aljawabu, al-aslu fil ibadati, asli katika ibada ambazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala amezishariisha katika kitabu chake au alizozibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake, zinakuwa ni amma, yani zinawahusu wanaume na zinawahusu vile vile wanawake, mpaka ije dalili inokuja kuhusisha wanaume peke yao au kuwahusisha wanawake peke yao. Na swala ya janaza ni katika ibada ambazo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamezishariisha. Kwa hivyo khitabu yake inamuhusu mwanamke na inamuhusu mwanamme, isipokuwa tu ilivyozoeleka kikawaida, ambao kuwa wanafanya jambo hili la kuwaswalia maiti ni wanaume, kutoka na wanawake mara nyingi wanakuwa wako majumbani kwao. Lakini ikitokezea kwamba hawakuhudhuria katika swala ya janaza isipokuwa wanawake, basi watamswalia wala hakuna tatizo, na watafanya lile ambalo kwa la wajib kwao. Na imethibiti kwamba Aisha radhiallahu ta'ala anha aliamrisha aletewe Saad bin Abi Waqas alipofariki, litusalli alayhi, ili amswalie. Wala hapakuwa na sahaba yoyote ambekuwa jambo hilo alilipinga. Kwa hivyo ikajulisha dalili ya wazi kwamba mwanamke anashirikiana na mwanamme katika swala ya janaza. Na vile vile anaweza mwanamke au wanawake wakamswalia maiti peke yao kwa mambo ambayo yanaweza yakasababisha kufanyika hivyo. Na vile vile hata kama wako wanaume wa kumswalia tayari, ikiwa wanawake watataka kumswalia wao kwanza maiti ndani, ikisha ndio wa mtu mathalan kama maiti ni wa kike, hata kama ni wa kiume, ikisha ndio atolewe akaswaliwa na wanaume kisha akazikwe, pia swala hilo kisheria halina tatizo, linafaa. Lakini tunafahamu kwamba swala hili mara nyingi wanaolifanya ni nani? Ni wanaume. Isipokuwa na wanawake wakilifanya basi halina tatizo kisheria, linafaa. Isipokuwa ikiwa wanawake mathalan watashirikiana na wanaume kumswalia maiti, basi swafu zao zitakuwa nyuma. Swafu zao zitakuwa wapi? Zitakuwa nyuma. Na vile vile imethibiti kwamba wao wanawake waliswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyoswali wanaume, isipokuwa wao hawaruhusiwi kulifuata jeneza. Wanawake hawaruhusiwi kulifuata jeneza kwa ajili ya kwenda kuzika, kwa katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya swala hilo. Ama kumswalia maiti, basi swala hilo halina tatizo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.